Waajiri ambao wanawazuia madereva wenzao kwenda kujiendeleza kimasomo, kwa kweli hawatendei haki, na ninaomba na swala hilo nadhani chama kitalifikisha panapohusika, kwa sababu kusoma kwenda kwenye mafunzo sio ni haki, ni haki yake mtumishi, kama watumishi wengine wanavyoenda, maafisa watumishi, wahasibu. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba watendei haki.
Jumla ya madereva inabidi tuwe makini alafu tuwe waangalifu, kwa sababu unapokuwa barabarani inabidi kwanza ujiamini, pili usiwe na ile asili ya kilevi, kwa sababu unapokuwa na ulevi unachanganya vitu, na pili uheshimu sheria za usalama barabarani. Kuna sehemu unaweza ukakuta kwamba kuna kona, unaambiwa kwamba usi overtake, au hapa kuna mlima, inabidi ujihadhari, ujiandae kwa ajili ya kupanda mlima. Lakini kwa sababu ni uzembe ambao umeuandaa, ukaanza mara kusinzia au unaanza kuchati na simu, ni vitu ambavyo vinaweza kusababisha ajali barabarani.
Changamoto kubwa ambayo serikali inapitia wakati mwingine ni usiri wa taarifa za ofisi, kwa sababu dereva ni mtu muhimu sana katika kutunza siri za serikali na siri za viongozi wake. Kwa hiyo inatakiwa watumishi waweze kujifunza kama dereva, kujikuta katika nafasi ya kutunza siri za ofisi na pia waweze kuendesha gari kwa makini. Na nafikiri hiyo swali la kwanza, mafunzo itapunguza ajali.
Ninaahidi kufanya kazi pamoja nanyi. Uongozi, sisi tumechaguliwa kama viongozi, ni kusimamia tu, lakini sisi sote hapa ni viongozi kuangalia jukumu letu wote ni kuhakikisha kujua kwamba chama chetu kinakwendaje. Utakapoona kasoro usishinde kukosoa, utakapoona unaweza ukaboresha, naomba uweze kuboresha. Magari ndiyo ofisi zetu, yaani magari yale tunayofika pale tukapewa ndiyo ofisi zetu. Niwaombe sasa, ni jukumu letu kuvitunza sana, kwa sababu mimi gari ninayoendesha imeingia kwenye shirika mwaka 93 mpaka leo bado hipo. Ina maana kama wale waliotangulia wangelikuwa sio watunzaji gari ile nisingefanyaje? Nisingeikuta na huenda nisingelikuwepo kwenye shirika. Hata sisi sote hapa nadhani hakuna ambaye ameingia amekuta magari mengi mmeyakuta katika vituo vyetu vya kazi. Niwaombe, tunapovitunza ndiyo ofisi zetu. Mwisho kabisa, niwaombe sana, sisi ni mabalozi wa ofisi zetu tunazofanya kazi, kwa maana ya kwamba tabia zetu, mienendo yetu tunapokuwa katika vituo vya kazi na nje ya vituo vya kazi iwe ni ile ile. Ziko mamlaka nyingi zinazotuchunguza, lakini kuna watu wengi wanatutazama. Lakini kuna dhana nyingine niwaombe, zamani walikuwa wanasema madereva sio wasafi, sio wanadhifu. Niwaombe kwa wale ambao bado tunajiona tuna changamoto hiyo, tubadilike, tuwe wanadhifu ili tuonyeshe taaluma yetu kwamba ni professional kizaidi. Tuko pamoja. Niwaombe sana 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 kutunza chombo chetu, usafi wa chombo, lakini pia usafi wa kwetu sisi.
Unaweza ukawa unalipwa mshahara mkubwa alafu ukawa huna mipango. Wapo watu wanalipwa mishahara midogo sana. Si kuna wazee wetu, baba zetu, si wanalima kilimo cha migomba huko? Si kuna wadogo zetu wanasoma. Lakini kwa hiyo management ya kitu inatokana na nature ya watu, utamaduni wa watu. Kwa hiyo nachotaka kusema kwamba tujenge utamaduni mzuri. Tutaanza kutoa sasa mafunzo kwa madereva. Yawe ni mafunzo ya maadili ya kazi kwenye utumishi wa umma, mafunzo ya ujasiriamali. Lengo ni dereva atoke pale alipo afike sehemu fulani. Usishangae ukipita stendi hata ya Kahama, ya Bukoba hapo utakuta kuna umoja wa madereva haisi. Kachungulia kwenye akaunti yao,